Klabu ya Shakhtar Donetsk imewahamisha wachezaji wake wa Brazil hadi Romania kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Klabu hiyo ya ligi kuu ya Ukraine ilifanya kazi na UEFA kuwahamisha wachezaji 12 kutoka katika mzozo huo unaoendelea kushika kasi kote nchini. Shakhtar ilisema Dynamo Kiev na SK Dnipro pia wameweza kuwahamisha wachezaji wa kigeni kutoka Ukraine. Tunataka kumshukuru kwa msaada kila mtu ambaye alishiriki katika mchakato huu, Shakhtar ilisema katika taarifa yake. Kuhamishwa kwa wachezaji kuliwezekana kutokana na usaidizi wa kibinafsi wa rais wa UEFA na rais wa chama cha soka cha Ukraine na rais wa shirikisho la soka la Moldova, wameandika hivyo. Shakhtar wanaongoza ligi kuu ya Ukraine lakini hawajacheza mechi yeyote tangu Desemba 11 kutokana na mapumziko ya msimu wa baridi na kusimamishwa kwa soka kwa sababu za uvamizi wa Urusi. Siku ya Jumatatu, FIFA na UEFA walizifungia timu za taifa na vilabu vya Urusi kushiriki michuano yote hadi itapotangazwa hapo tena. Urusi ikiungwa mkono na Belarus ilianzisha uvamizi wa Ukraine siku ya Alhamis na mapigano kote nchini humo yanatarajiwa kuingia siku ya sita. Winga wa Uingereza Viva Solomoni Otabor alihamia kujiunga na RAK Lviv ya Ukraine mwezi Januari baada ya kucheza na St Johnstone, Wigan Athletic na pamoja na Birmingham. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 aliambia BBC Sport kwamba amejiunga na klabu yake mpya katika kambi ya mazoezi nchini Uturuki na alikuwa ni sehemu ya mazoezi huko Ukraine siku moja kabla ya uvamizi wa Urusi kuanza. Nini mtazamo wako juu ya swala hili la Shakhtar Donetsk ambao imewahamisha wachezaji wake wa Brazil hadi Romania kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini na usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.